Fiston Kalala Mayele ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kubeba sehemu ya mafanikio ndani ya klabu ya Yanga katika misimu ambayo ameitumikia klabu hiyo, na chagizo kubwa zaidi baada ya yeye kufanikiwa kuchukua ufungaji bora wa mashindano ya kombe la shirikisho pamoja na kufanikisha kuifikisha Young Africans kwa mchango wake pia mabao ambayo aliyafunga katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa kumekuwa kuna maoni tofauti tofauti juu ya ni nani anastahili kuwa mchezaji bora wa muda wote ndani ya klabu ya Yanga kwa wachezaji wa kimataifa ambao wamewahi kupita ndani ya klabu ya Young Africans kwa takriban miaka 10 hadi 12 iliyopita kwa wale ambao wanatufuatilia kwa sasa. Fiston Kalala Mayele anastahili kuwa mchezaji bora wa Young Africans wa muda wote kwa wachezaji wa kimataifa ama katika kipindi hiko, kama ikiwa zaidi ya miaka hiyo ni vizuri zaidi pia na wewe ukashiriki kwa kutoa maoni yako kwenye eneo hili. Wachezaji waliopita Young Africans wa kimataifa, mtu kama Ben Mwalala aliwahi kupita pia Young Africans huyu, Boniface Sambani, nadhani hawa ni baadhi ya wachezaji ambao waliwahi kupita Yanga katika nyakati tofauti tofauti na kufanya makubwa zaidi wakiwa katika level ya kimataifa. Kwa wachezaji waliowahi kupita wa kimataifa ndani ya Young Africans, Fiston Kalala Mayele anastahili kubeba hadhi ya kuwa mchezaji bora wa kimataifa wa muda wote wa Young Africans ama katika kipindi cha miaka hiyo ambayo nimetoka kuizungumza, na kwa nini?
Mayele amefanya mambo mengi ambayo pengine kianza kutazama hapa unaona ni kwa kiwango gani amesaidia kwa miaka ambayo umeitaja 15, 16, na namna ambavyo Yanga amekuwa akistruggle kwenye mambo mengi, Mayele anaweza akawa miongoni mwa wachezaji ambao pia wamefanya vizuri. Na bahati mbaya mara nyingi ukitazama kwenye records ama kwenye takwimu, watu wanafanyiwa judgment sana, hasa kwenye eneo la ushambuliaji. Na ndio maana ukitazama kwenye records ya Ballon d'Or, nadhani ni wachezaji wawili tu ambao wamechukua Ballon d'Or ambaye ni nje ya kuanzia idara ya kiungo, hasa pengine hata kusema kiungo cha ushambuliaji. Unamzungumzia beki Cannavaro ambaye alichukua 2006, lakini unamzungumzia Yashin ambaye kwa sasa kama sikosei ni marehemu. Huyu alikuwa pale akicheza CSKA Moscow pale Urusi. Huyu ni golikipa ambaye alifanya mengi makubwa sana, na ndio maana ile tuzo ya golikipa ikawa inapewa hilo jina. Ni miongoni mwa waliochukua Ballon d'Or, lakini asilimia kubwa wanaobakia ni kuanzia idara ya kiungo cha ushambuliaji mpaka eneo la mwisho ambalo ni la ushambuliaji. Kwa hiyo mpaka hapo unaona kabisa kwamba hata kama tukianza kujadili leo, lazima eneo la mbele linapewa nafasi kubwa, kwa sababu kuna wachezaji wengi ambao wamepita pale Yanga, idara ya ushambuliaji, idara ya kiungo, idara ya ulinzi. Kuna watu kama kina Mbuyu Twite walikuja walifanya yao, lakini pia ukiachilia mbali hapo, idara ya ulinzi nadhani Yanga haijawalipa kwa kiwango hicho, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wakija lakini hawakuwa wakiperform kwa kiwango cha 100%. Ukienda kwenye idara ya ushambuliaji direct, mara ya mwisho tu Yanga kufanya vizuri CAF Champions League ilikuwa 1998. Lakini ukienda kwenye kombe la shirikisho kufanya vizuri walau kuingia group stage ilikuwa msimu 2016-17 ambao Yanga alimaliza akiwa mwisho kwenye kundi lake, kundi ambalo lilikuwa na Rayon Sports, Gor Mahia, USM Alger pamoja na Yanga wenyewe. Maana yake ni kwamba hata wachezaji waliokuwa nao hawakuweza kuwalipa. Sasa hapo kwenye miaka ambayo walikuwa wanafanya vizuri, unaona kabisa bado hawakuwepo wachezaji waliofanya vizuri, na hata kwenye eneo la kufunga hawakuwa na uwezo mzuri hata kwenye mechi za kimataifa.
Kivuli cha mafanikio ya Fiston kufunga kuwa mfungaji bora wa mashindano ya kombe la shirikisho lakini pia kuwa mfungaji bora wa ligi ya NBC Premier League. Kinampa kiburi cha hata watu kumjadili na kumuingiza kwenye idadi ya wachezaji kama ambavyo Omar amezungumza kwenye numbers ya kumpa nafasi mtu ya kuwa mchezaji bora wa muda wote, kwa sababu nimetoka kuwataja hapo baadhi ya wachezaji ambao waliwahi kushiriki ndani ya club Young Africans kwenye kuipambania nembo ya timu. Mtu kama Boniface Ambani, Beni Mwalala, Hamis Kiiza Diego, Donald Ndombo Ngoma, akina Haruna Niyonzima, walikuwa wanamuita Haruna Niyonzima, Hakizimana Niyonzima maarufu kama Fabregas, Amis Jocelyn Tambwe, mzee wa vichwa huyu ndani ya Young Africans, au ni baadhi ya wachezaji ambao nakumbuka. Akina Shaban Nonda, sawa, wanazungumzwa sana, lakini kwa kizazi hiki nadhani watu hawakupata nafasi kubwa zaidi ya kuwafahamu. Lakini haya ni miongoni mwa majina ambayo tunayazungumzia. Na kwenye level ya kimataifa, ukienda by numbers hakuna mtu ambaye anamfikia Fiston katika numbers, sawa, takwimu kwenye mashindano ya kimataifa kwa hao wachezaji ambao tumewazungumzia kimataifa, kwa maana hata yale mchakato wa kuelekea mafanikio nadhani pia unaonekana kumbeba zaidi. Ni sawa na kusema kiburi kinampa hayo mafanikio ya kombe la shirikisho na ligi ya NBC kwake yeye, kiasi cha kuingia kujadiliwa kwenye mchezaji bora wa muda wote ndani ya Yanga kwenye eneo la kimataifa.
Yeah, of course, katika eneo hilo la kimataifa ni miongoni mwa mchezaji ambayo unakuja kuona ametengeneza, kwangu mimi kusema ni historia nzuri, kwa maana ni mchezaji ambaye pia alimaliza kama top scorer katika mashindano ya kombe la shirikisho akiwa na kikosi cha Young Africans, na alifanikisha pia katika mchango mkubwa kwa Young Africans kufika mpaka hatua ya fainali ya mashindano hayo. Na ukija kuangalia katika wachezaji ambao wamewataja kimataifa katika miaka iliyopita, kwenye rate ya kulinganisha Fiston Kalala Mayele kwenye ligi kuu, unakuja kuona kuna wengi ambao wamecheza katika muda mrefu sana akiwa na kikosi cha Young Africans tofauti na Fiston Kalala Mayele. Though ni kwamba Mayele naye angecheza kwa muda mrefu, tuona zungumzia mambo mengine katika in terms of number. Na ndio maana watu wamekuja kuangalia base kubwa zaidi katika mashindano ya kimataifa ambapo Fiston Kalala Mayele huenda akawa na mchango mkubwa sana katika eneo hilo. Kwa hiyo kwenye mafanikio hayo kwangu mimi, Fiston Kalala Mayele ni miongoni mwa mastriker ambao kwenye kikosi ya Young Africans wametengeneza historia kubwa, na pengine ni vitu ambavyo vinamfanya yeye kuweza kuzungumziwa zaidi, kwa sababu hakuna mtu ambaye afahamu na kutambua ubora wa Fiston Kalala Mayele katika eneo hilo. Kwa hiyo kwangu mimi naweza kusema ni vitu ambavyo huenda vikawa vinampa pia kiburi na pengine hata ile hali ya kujigamba na kujitamba kwamba yes, Tanzania nikirudi Tanzania wanafahamu nini ambacho mimi pengine nimekiacha kama dosari ya mafanikio kuna kikosi cha Young Africans. Kwa unaweza kusema kwa Fiston Kalala Mayele kimataifa ni kitu ambacho kimembeba sana kiasi cha kwamba tumeona usajili wake jinsi ambavyo pesa zilikuwa nyingi mpaka kwenda kule Pyramid ya Misri.
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba kigezo cha kuifikisha Yanga katika fainali ya kombe la shirikisho kuwa mfungaji bora wa ligi na haya mashindano ya kimataifa, pamoja na kwamba tunakubaliana alikuwa anazungukwa pia na wachezaji wengi wenye ubora wa juu kulingana na hao waliopita. Hii maana yake tunampa link sasa ya kuwa miongoni mwa wale ambao wanapewa hiyo hadhi ya wachezaji wa muda wote kwa ambao tumewashuhudia, si ndio?
99.3.
Ndani ya Young Africans. Maana ukiachana na Shaban Nonda ambaye anatajwa sana kwenye level ya kimataifa ndani ya Young Africans, mwingine nani zaidi ya hao akina Boniface Ambani, akina Ben Mwalala, Hamisi Kiiza Diego, Donald Ndombo Ngoma, Haruna Hakizimana Niyonzima maarufu kama Fabregas, Hamis Jocelyn Tambwe, pamoja na kwamba Emmanuel Arnold Okwi naye alipita, lakini alipita kwa muda mchache zaidi.
Chache sana pale.
Yes, ndani ya klabu ya soka ya Young Africans.